Mimi mwali wa zamani kwa sababu mimi sio wa jana wala sio wa juzi. Jinsi nilivyocheza mimi nilivyofundwa na wanaocheza sasa hivi tofauti.
Tunataka tujue utofauti hapa, utuambie mwali wa zamani na wa sasa hivi utofauti wake upo vipi?
Sisi wa zamani ulikuwa kama ukifundwa unasikia anachokwambia mkubwa, unayafuata yale yale, lakini wa sasa hivi hata ukimfunda ukimwambia yale ya ukweli hakuelewi. Yeye kashazoea mambo ya kudanga.
Bi mkubwa, naona siku zinakimbia, siku zinaenda, siku zinakimbia, siku zinaenda. Sasa na mwenyewe hapo umependeza kabisa. Inaonekana mavazi ya Kiislamu yanakupendeza sana, Uislamu unakuvutia sana.
Mimi sio Muislamu. Mimi Mkristo.
Lakini ingependeza, kwa nini usingemfuata mwanaume kama unampenda kwenye Uislamu mpaka ukachukua jukumu la kubadilisha dini, yeye akabadili kukufuata wewe? Watu wanajiuliza sana.
Mwanzo nilifunga ndoa ya Kiislamu. Kwa hiyo nikaamua sasa nifunge ndoa ya Kikristo, nigundue kuna nini kwenye Ukristo. Kwenye Uislamu nishafunga.
Na marehemu mume wako ulifunga Kiislamu. Na maana wewe ni Muislamu Mkristo?
Mimi Mkristo ila nibadilisha dini. Nikaamua kurudi sasa baada ya yeye kufa nikarudi kwenye dini yangu.
Baada ya mume wako kufariki ukaamua ujirudi.
Sasa nirudi tena mara mbili, hapana.
Na ukawa umejiapia kwamba labda ukija kumpata mwanaume mwingine hatakufuata wewe na sio wewe kumfuata.
Ndio hivyo.
Kwa maana dini ya Kiislamu unaijua vizuri.
Naijua vizuri.
Ukisilimu, ukiacha ile dini, masharti yake yako vipi?
Nikiacha dini gani? Nikiacha dini gani?
Ya dini yako hiyo ya Kiislamu. Kwa mfano ulikuwa ni Muislamu, ulimfuata mwanaume. Baada ya kufariki ukarudi kwenye dini yako ya mara kwanza kabisa ya toka kuzaliwa, Ukristo.
Iko vizuri tu. Hamna utofauti. Dini ni dini tu. Madhehebu ndio tofauti.
Haya, sasa tunataka tufahamu umejipanga vipi na mambo mazima, mambo yote ya shughuli yako.
Shughuli yangu bado tunaendelea kuipanga yani. Maandalizi bado tunaendelea.
Kwa nini imechelewa sana? Kwa sababu tulijua Jumapili hiyo iliyopita mpaka sasa hivi bado.
Mwenzangu alikuwa amesafiri. Alikuwa hayupo.
Umeenda wapi?
Alisafiri, alienda Nairobi.
Sasa tunataka tufahamu kwenye hili swala watu wengi sana wanakuhusisha kwenye swala zima la ushirikina. Unalizungumziaje na unaambiaje?
Tangia mwanzo nilisema sijamloga, sijamwendea kwa mganga wala sijaenda kwenye maombi, ila tu mapenzi. Aliona kwamba mimi nimemloga, basi labda tulikuwa wote tunaloga. Labda yeye ndo alinipeleka mimi. Lakini kama hajanipeleka si kweli. Sio uchawi, mapenzi.
Mapenzi au ni pesa?
Mapenzi, pesa zinafuata.
Haya, kwa majirani wako, majirani zako, baadhi ya watu wengi sana, ingawa mimi sijafanya hiyo, hatujawauliza au tujafanya, lakini nimeona umeongelea hicho kitu, majirani unaishi nao vipi?
Naishi nao, wengine naishi nao vizuri, wengine wenye roho za kwa nini ndio hivyo. Unajua tena huwezi kumkataza mtu kuongea. Kuongea ni wajibu wake. Mwache aongee anavyopenda, akichoka atanyamaza.
Wameshawahi kuja labda kukupigia hodi wakakushauri wakafanyaje?
Hamna aliokuja kunipigia hodi kunishauri. Zaidi wakija tu wana shida na wasaidia basi.
Huwa unawasaidia sana.
Sana tu.
Mara nyingi wanakuja kwako.
Mara nyingi wanakuja.
Na shida yao nyingi inakuwa ni nini?
Labda hivi mtoto ada ya shule, labda siku nyingine nadaiwa mpaka sasa hivi, yani sijui nifanyeje. Ambia fanye nini ndugu yangu, wewe tulia tu. Fanye biashara, nafanya biashara ngumu, naambia biashara ngumu kweli, lakini inabidi upambane.
Naambia mimi nitakupa kidogo, kingine jisaidie mwenyewe. Basi.
Msaada wako mkubwa sana kwa majirani zako akija labda kutoa mambo ya ada, kwa sababu tunajua sasa hivi shule nyingi sasa hivi ni bure, labda tu mambo ya nguo nini, mambo madogo madogo ya mitihani, shule nyingi sasa hivi ni bure.
Shule bure, lakini sio bure kama kivile unavyojua wewe. Unaona, kuna madaftari hapo, makauntabuku nini, nauli za shule. Kwa hiyo akija kama jirani yangu nampa 100,000, 200,000, nenda ikakusaidie.
Lakini bado wa majirani hao hao ndo wanaokupinga, wanakuona wa ajabu kwa maamuzi yako uliyofanya kuishi au kumchagua mwanaume ambaye unampenda.
Hivyo hivyo. Ndio hao hao wakikaa wanakusema, asubuhi yake anakuja pale pale. Kwa hiyo mimi nawacha kama walivyo.
Haya, ilikuwa inakuia ugumu gani baba mzazi, baba mkwe wako, baba wa kijana ambaye unampenda, kuzungumza naye, kuongea naye, kuwa ukaribu, ilichukua muda gani?
Ilichukua muda. Yaani mpaka alipokubaliana na mwanawe, na mimi ndio nikamwambia basi namuomba baba, namkaribisha nyumbani hapa rasmi aje. Kamuona kweli hajapinga, akaja. Alipokuja nikafurahi, tukakaa tukaongea, tukayapanga, mpaka sasa hivi tuko vizuri tu.
Aliongea masharti gani au alikusii kitu gani baba mkwe?
Hajaniambia masharti yoyote, kanambia tu naomba tu wanangu mpendane. No.
Pole pole pole.
Akanambia tu mpendane, naona msije baadaye mkaja kugombana. Mimi niko vizuri tu na nyinyi nishakubali, nimemkubalia mwenzako, mfunge ndoa, na sisi wazazi ndio tuko na nyinyi pamoja.
Haya, tuulize kwenye upande wa mahali. Tunajua mwanaume anapoenda kuposa au kutoa kuoa huwa anatoa mahali. Mahali yako amepokea nani?
Yaani alivyotoa mahali nimepokea mimi mwenyewe, lakini nikamuita mjomba wangu kwa sababu mjomba wangu bado yuko hai. Kamuita akaja, kamkabidhi alichotoa yeye.
Mjomba ni mama.
Mjomba ndo mama.
Na alitoa shilingi ngapi kijana Shine? Mume wako. Wewe ulimtajia shilingi ngapi? Kwa sababu wewe ndio ulitaja hiyo mahali. Au alitaja mjomba?
Hamna, nitaja mimi mwenyewe. Sababu sisi kwetu mahali unataja wewe mwenyewe. Nilimtajia kama 600,000 tu kwa sababu niliangalia na uwezo wake.
6.
600,000 tu.
Na hiyo 600,000 hujamuongezea hata kidogo.
Sijamuongezea. Na kaja akatoa 550,000. Ile nusu, ile 50 imebaki, ile kama huwezi kutoa yote, mahali haitolewi yote.
Ila alikuwa na uwezo wa kutoa yote.
Alikuwa na uwezo wa kutoa yote.
Na kila kitu unamshauri wewe kwamba toa nusu.
Nimemwambia toa nusu. Yeye alikuwa bado hajaanza, yeye alikuwa hajawahi kuoa. Ila mimi nishaolewa, najua maana mahali inatolewa vipi.
Ina maana vitu vingi sana ambavyo unamuelekeza ndani ya ndoa.
Yeye namuelekeza.
Kama kungwi wa zamani, eh?
Hivyo hivyo yani.
Unajua kuna mara ya kwanza ulisema kungwi
Mimi
mwali wa zamani. Huu msemo watu umewafurahisha sana na inawashangaza sana. Ulikuwa na maana gani? Yaani umelenga kitu gani kwamba mimi ni mwali wa zamani, naweza nikamuhendo huyu mwanaume kama nyie ambavyo mnahisi kuna utofauti?
mimi mwali wa zamani kwa sababu mimi sio wa jana wala sio wa juzi. Jinsi nilivyocheza mimi nilivyofundwa na wanaocheza sasa hivi tofauti.
Tunataka tujue utofauti hapa, utuambie mwali wa zamani na wa sasa hivi utofauti wake upo vipi?
Sisi wa zamani ulikuwa kama ukifundwa unasikia anachokwambia mkubwa.
Unayafuata yale yale. Lakini wa sasa hivi hata ukimfunda ukimwambia yale ya ukweli hakuelewi. Yeye kashazoea mambo ya kudanga. Sisi tulikuwa sio wadangaji.
Huu ndio tofauti wa mwali wa zamani na
Tofauti huo
mwali wa sasa hivi wanadanga.
sana. Lakini wanadanga kutokana na nini? Hali ngumu, shida. Sio kwamba wanapenda, ni shida.
Haya bwana, kuna mwali wa sasa hivi ambaye alishafunga naye ndoa kijana huyu ambaye wewe sasa hivi ndio mwanaume wako, na yeye anasema kamkataa kwamba huyo mwanamke amfahamu. Huyo mwali wa zamani wa sasa hivi unahisi kuna kitu ambacho anakitaka kwenye familia yenu?
Huyu anataka kula tu, hana lolote. Anataka kula huyo. Wala kwanza anasema kwamba amezaa naye, si kweli. Ni uongo. Sababu mimi tangu nilivyomjua nilimuuliza una mtoto? Akaniambia sina mtoto. Una mpenzi? Sina mpenzi. Niambie ukweli, usinifiche. Akaniambia nakwambia ukweli. Je, nikija kusikia baadaye? Akaniambia hakuna. Na kweli nimekaa muda mrefu sijasikia chochote, ila sasa hivi ndo nasikia baada sasa kujiweka wazi ndo naona mitandaoni sasa watu wanajitokeza.
Haya, unamwambiaje sasa? Kwa mfano unahisi kabisa sawa ana shida ya chakula, unamwambiaje? Unamhakikishaje kwamba huyo mtoto kama kweli ni wa kwake huyu kijana Shine?
Amlete. Amlete, mimi nitampokea kwa mikono miwili. Hata akiniambia kwamba umlee mtoto wenu huyo hapo, niko tayari nitamlea. Si mtoto wetu? Nitamlea.
Utahakikisha vipi kama huyo mtoto ni wa kwake? Mtafanya vigezo gani?
So taenda kupima. Taenda kupima.
Lakini sasa haya, akiwa mtoto sasa sio wa kwake, utamletea mtoto lakini kijana, watu wanajiuliza sana hilo swali.
Atampata tu mtoto, kwa hiyo simpate. Kama mwanzo niliongea mtoto atapatikana tu.
Kwa njia ipi?
Kuna kupandikiza mayai.
Na watu wakipenda wanafanya kila kitu, imradi tu mambo kama haya. Watu wanaenda huko Uturuki kuongeza shape, watashindwa kwenye mambo ya watoto.
Hapo na hela ipo. Hela ipo.
Haya bwana, tutegemee mtoto mzuri sana kutoka kwa haya bwana. Mimi nakupa hongera bwana, na tunatamani tukumuone huyo mtoto ambaye atapatikana kwa njia ya kupandikiza.
Haya, we msubiri tena, atafanana na baba yake.
Na analandisha watoto huyo. Ukimwona huyo mtoto huyo ambaye anasemekana ni mtoto wake, ni anafanana naye sana, binti fulani wa miaka 2.
Amlete basi, mi namtaka yani.
Unamtaka.
Namtaka huyo mtoto.
Lakini mwanaume wako anakataa.
Kama akikataa basi sio wa kwake. Nakikataa mi mtoto namtaka amlete.
Lakini mtoto unamtaka. Haya, neno la mwisho la kuambia watu ambao labda wanaongea sana na wanaongea huko, wanachukua hadi watu wengine wanafanya kama ndo watoto wako au ndo waganga wengine, sijui eti wamekupa dawa kwamba eti wewe umeenda kumloga huyu kijana.
Huyo mganga namuomba Jumamosi aje nimuone live napovalishwa pete. Huyo mganga huyo namtaka, na yeye pia namkaribisha. Si mganga wangu, aje nimuone, aniambie mimi ndo mganga wako. Na hao wengine wote nawakaribisha waje.
Wapi hapo?
Tabata hoteli.
Haya, nadhani mmesikia, mnakaribishwa muje kuangalia jinsi gani ambayo shughuli ndogo tu ambayo ya kwenda kumvalisha pete ni uchumba. Nadhani itakuwa ni saa ngapi, muda gani watu waje?
Kuanzia saa 1 mpaka saa 4.
Siku itakuwa safi kabisa.
Safi kabisa, na wewe mwenyewe pia njoo.
Hivi unatumia kinywaji?
Mimi hapana, situmii,
Kilevi chochote? Ushai kutumia?
sijawahi kutumia.
Hongera. Na huko nyuma ushai kuloga labda?
Asante. Sijawahi kuloga. Nimloge nani sasa? Sijawahi kuloga.
Haya bwana, nadhani mmemsikia huyo mke mtarajiwa, mke ambaye tunamsubiria wa kijana.
Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa na ambayo yanaendelea hususan ya kijamii. Asante kwa kuwa pamoja nasi mwanzo.